Kwa swali linasema kwa Yanga
Kuna athari zozote kwa Yanga?
Mimi nachokiona kwa Haji kwenda Yanga, athari zipo. Athari zipo kwa sababu cha kwanza kila sehemu kuna utamaduni. Yaani kuna utamaduni ambao unawekwa, japo nazungumza namtazama Haji kama mfanyakazi, kwa sababu leo mimi naweza nikawepo hapa, kesho nisiwepo. Lakini issue ni misingi ambayo ni profession, kwamba yani Njenge anaweza kaa sehemu A kesho akawa sehemu B, kwa sababu ni kazi. Huwezi kusema kwamba hapaswi kuwa pale, kwa sababu mwisho wa siku ni maisha ya mtu binafsi. Lakini athari kwa Yanga ni kubwa. Athari ya kwanza ni sababu za kihistoria. Haji ni mwanachama wa Simba kama sikosei, ni mwanachama wa Simba, alikuwa msemaji wa klabu ya Simba, amezungumza mengi sana kuhusu klabu ya Simba, lakini pia kauli zake ambazo aliwahi kuzizungumza kwa dhidi ya klabu ya Young Africans ni sehemu ambayo kuna muda trust itakuwa imepotea. Yani ina trust kwamba imani ya mashabiki wa Yanga, lakini pia maamuzi baadhi unaweza kawa usishirikishwe hata kama ni sehemu ya panel ya Young Africans. Kwa hiyo hii athari ni kwamba kwa klabu ya Yanga kwamba una mtu ndani ya taasisi yako, lakini umwamini kwa 100% kwamba da, huyu alikuwa sehemu fulani, alikuwa afanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi kumshirikisha kwa 100%, which ambacho ni kama mnaenda wakati mguu mmoja unachechemea, kwa sababu hauwezi kumtrust kwa 100%. Na isitoshe ameondoka kwenye klabu ambayo wao walikuwa wametoa shutuma pia dhidi yake kwamba kuna vitu ambavyo havikuwa sawa kati yao na wao. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ameondoka alipokuwepo na sehemu ambayo ameenda, maana yake ni kwamba kuna wakati si makosa ya sasa, ila historia zetu zinatuhukumu. Yaani kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya miaka 10, miaka 8, Haji amefanya tu mwezi uliopita, ile inazidi kukuhukumu, yani inabaki kuwa sehemu ambayo watu kujiuliza. Kwa hiyo athari inakuwa ni kwa Haji mwenyewe, athari pia kwa klabu ya Yanga katika sehemu ya management, kwa sababu Haji lazima awe ni sehemu ya baadhi ya maamuzi kwenye klabu ya Yanga, baadhi ya vitu nyeti kwenye klabu ya Yanga, lakini you can't trust him kwa 100%. Kwa hiyo nafikiri katika issue ya hierarchy kuna muda Young Africans watakuwa wanapata kigugumizi, na hata kama itatokea shida, maana yake ni kwamba watampoint kwamba Haji, labda pengine Haji amefanya hiki kitu. Kuna mzee wangu mmoja aliwahi kuniambia ukifanya kosa ukiwa mtoto mtukutu sana ama watu hawakuamini sana, glasi zinaweza zikagongana kabatini, hata kama uko nje wakasema mtu fulani amezigonga zile kabati.
Farhani wewe.